Mgodi.
Naam, na tuliko bo nini? Zahera Kaida Zahera
Toa emu hiyo, utakuja utukane.
bo. Sasa mashabiki wa Yanga wamemtoa povu Yanga, wamemtoa povu Zahera.
Nimesikia mheshimiwa nani Jerry anasema atakuwa msemaji.
Eti Jerimulo, ili ndio nataka nikuulize. Jerimulo anataka kuvolunteer kuwa msemaji wa Yanga ili arejeshe hamasa.
Yeah, anaamini, yani yeye ndio wale ambao wanaamini kwamba kujaza uwanja ni hamasa, sio performance, yani quality ya wachezaji, performance maana yake matokeo mazuri kwenye pitch. Yani anaamini kujaza uwanja ni nini? Ni hamasa. Hakuna kitu kama hicho.
Sawa.
Yeye mwenyewe akumbuke kipindi anajaza bwana ule uwanja bwana Livet. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Manji.
Yanga yuko katika ubora wake ya.
Kuna mtu anaitwa Manji.
Ya.
Kwa hata saizi Manara anatamba hivi, kuna mtu anaitwa Mo. Mbona alikuwepo kipindi kabla Mo hajaingia? Basi
Haya bana. Okay, ilikuwa ni tuzungumze baadhi, leo ni Alhamis, tuzungumze baadhi ya mambo ya ligi kuu, lakini kutokana na time jinsi ilivyo, baadhi ya mambo ya ligi kuu msimu uliopita, kwa maana mdhamini na nini, maisha ya virabu na baadhi ya wachezaji, vitu kama hivyo hapo. Lakini tutaendelea kuzungumza, ila kuna baadhi ya mambo ya mkini ambayo watu wanaweza kuwa wasio wanayafahamu kuhusiana na Mohamed Salah, mchezaji wa kimataifa ambaye anatoka taifa la Misri, lakini anaitumikia klabu ya Liverpool, mmoja wa wachezaji bora kabisa ambaye alisaidia timu ya taifa ya Misri kufuzu kombe la dunia baada ya miaka mingi sana toka mwaka 1999. Mwaka jana alisaidia timu hii. Sasa anaweza kuwa na mambo ambayo baadhi inawezekana watu wasio wanayafahamu sana. Kwa mfano, Mo Salah hali yake ya uhitaji wa mafanikio ilianza toka akiwa mdogo, na hii ni kutokana na kulelewa na wazazi wake ambao hali zao za kiuchumi si nzuri sana. Akiwa na miaka 8 tu tayari alishachagua kwamba mimi hatima yangu ni mpira wa miguu. Inatajwa kwamba mzazi wake alikuwa anafanyiwa mahojiano kwamba tayari akiwa na miaka 8 alikuwa anapenda kuangalia ligi ya mabingwa barani Ulaya, alikuwa anapenda kutazama wachezaji wakubwa kama wakina Zinedine Zidane, wakina Ronaldo, na ameshajiita majina haya sana akiwa bwana mdogo. Amejiita Zidane, amejiita Ronaldo, amejiita majina mengi bana BM kaka. Sijui utotoni umejiita jina gani la mchezaji mkubwa?
Mimi
Samuel Eto'o.
ndio huyo ulikuwa unakuwa ndio yeye mchezaji.
Mimi kuna
Samuel Eto'o Fils.
walinipaga jina moja hivi mimi. Basi Mungu anaona. Naona. Unajua
Watakuwa walimpa labda la mchezaji tu wa nyumbani.
Mimi nani alivyoingia tu United.
ukajiita
Alipoingia Man U ndipo kajiita Luis nani?
No, si ni performance.
Tunajua.
unaona.
Yaani kosa la Luis nani ni kwenda Man U.
Sasa mimi walikuwa wananiita Toti wale.
Mapenzi yakaongezeka.
No, mimi ni shabiki wa Babu Fegi.
Tunajua, kwani ukisema ni shabiki wa Man United ni kosa?
Ni shabiki wa Babu Fegi. Sio kosa.
Kwa alivyoondoka na umeondoka Man U umeenda na Ronaldo.
Okay, akiwa na miaka 19 tayari alishaitwa kwenye timu ya taifa ya Misri, ikiwa ndiye mchezaji mwenye umri mdogo chini ya miaka 20 kuitwa kwenye timu ya taifa ya Misri 2011. Kipindi hicho ilikuwa ni rekodi kwa sababu kwenye kikosi ambacho alikuwa anaitwa ilikuwa juu ya miaka 20 na kuendelea, 20s. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi ya kipekee sana kwake yeye katika umri wake huo. Na Novemba mwaka 2011 alifunga goli lake la kwanza akiwa na timu ya taifa ya Misri, na hii ilikuwa mojawapo ya kumbukumbu kwake milele. Kuna picha ambayo ilikuwa imepigwa kwenye mechi hiyo akiwa amefunga goli. Kuna mwandishi mmoja alipiga picha. Picha yake hiyo mpaka leo hii ipo, mojawapo ya kumbukumbu zake. Lakini mchezaji kutokea Misri kuitumikia Chelsea tarehe 23 Januari 2014, huyu alikuwa mchezaji wa kwanza kutokea Misri kuitumikia Chelsea na dau la paundi milioni 11 mara ya kwanza kabisa. Kumbuka huyu ameitumikia Chelsea. Na hata hivyo pia mkataba mrefu wa mchezaji wa Kimisri kusaini na klabu ya Liverpool paundi milioni 42 mpaka kufikia paundi milioni 50 ni rekodi pia ameiweka Mo Salah. Lakini Mo Salah chini ya miaka 20 akiwa na timu yake ya taifa ya Misri kwenye michuano ya AFCON chini ya miaka 20 2012 alifanikiwa kuchukua kombe hili, na hii pia ilikuwa rekodi ya kipekee kwake. Mo Salah alifunga ndoa 2013 Argentina, ambapo katika harusi yake na mtu wake wa kitambo sana Maggie Mohamed wamekaa uchumba miaka 10 na wameanza mapenzi watoto kabisa.
Wanatoka kwenye kijiji kimoja. Unaona, kijiji kimoja. Kwa hiyo mwaka 2003 ndo alifunga naye ndoa, na katika ndoa yake hiyo alialika baadhi ya waimbaji wakubwa kutokea Misri na aliwakaribisha baadhi ya watu wakubwa pia. Ilikuwa ndoa moja matata sana, ndoa kubwa. Umeona? Na wamedumu mpaka leo. Sherehe kubwa kabisa. Sasa of course sio kwamba kufunga ndoa ndo usipofunga ndoa ndo ndoa yako haidumu, hamna. Mambo yanatokea. Kwa dini ni Muislamu pure. Mo Salah ni Muislamu pure kabisa kabisa. Mtoto wake pia, ukoo, familia alikozaliwa, Waislamu pure kabisa. Kwa hiyo ana imani, na imani hii utaona hata akifunga goli anainama, anaswali, anamshukuru Mungu, mwingine yanaendelea. Lakini kuna kipindi ilitakiwa Mo Salah akaitumikie jeshi. Baba yake baada ya kumaliza mambo ya shule, baba yake alipenda sana Mo Salah aende jeshini. Sema bwana, mwanangu uende jeshini. Na alianza harakati za mwanzo za kumwandikisha Mo Salah kwenda jeshini. Mo Salah baada ya kupata taarifa hizo, kwa sababu ilitoka taarifa kutoka kwa waziri mkuu wa Misri kipindi hicho kwamba kunahitajika bado kulikuwa kuna program kwamba jamani, kunaonekana kuna upungufu wa wanajeshi, kwa hiyo tufanye mchakato au kampeni ya kuwapata wale ambao wataenda jeshini. Babake alikuwa ananuia mtoto wake aende jeshini. Mo Salah baada ya kusikia taarifa hizo alikimbia nchini kwao, sema hapana, kwa kweli jeshini mtanisamee.
Si mahala pangu kwa kweli.
Disemba 2017 familia ya Mo Salah kuna kipindi ilikuwa kwenye vitisho kidogo. Kumbuka na watoto wawili na mke wake na pamoja na familia yake na nini. Sasa katika harakati hizi za vitisho inatajwa kwamba Mo Salah pia alitumia gharama kubwa sana kuwaweka salama familia yake, kwa maana ya kuwaondoa Misri kwenda kuwapeleka sehemu nyingine. Mo Salah anasifika sana kwa kuwa kijana mwenye nidhamu. Bana BM.
Mwadilifu.
Si unajua zile, yani mtu umekuwa, yani toka unakuwa maisha yako, unajua watu waoga wadanganyi. Ukitaka kujua mtu alivyo, nenda alikokulia au alikozaliwa, watakusimulia tu. Livet yeye, huyu mwizi mwizi tu.
Kijinzi hichi tunaanza kujiuliza zile flash huenda ni yeye.
Ake, hivi vitu havidanganyi, umeona? Lakini katika harakati zake za kujifunza, umri wa miaka 18, 19 tayari alikuwa ana mambo mengi sana ambayo tayari yani ameshajiondoa na magrupu, anapenda kujifunza mpira na nini na vitu kama hivyo hapo, na ndio maana sasa hivi unaona performance yake ni kubwa zaidi. Lakini Mo Salah mpaka sasa hivi katika kijiji chake ambako amezaliwa tayari ameshajenga shule, amejenga msikiti, ameanzisha kampuni kubwa ambalo kazi yake ni kusaidia vijana, na huwa anatoa chakula, lakini pia huwa ana kwa mfano wale waajiriwa, kwa sababu hii ni Charity Foundation support ya kusaidia kijijini kwake, kwa maana ameweka pale ma professional bana BM kwamba kuna mtu wa marketing, kuna mtu wa nini, lakini kampuni ya idea ilianzia kwake na anafanya maisha yanakuwa rahisi kutoka kwake. Wamisri wanamuita mfalme wa Misri, Wamisri wanamuita Lionel Messi wa Misri, Wamisri wanamuita Farao, Wamisri wana majina mengi ambayo wanayaita majina ya utani kwa Mo Salah.
Walipata mpaka bando linaitwa Mo Salah.
Mo Salah, ya
Yaani kama Smile watoe bando kwa sababu bwana Live tunapiga kazi nzuri, basi kuna Live bando.
umeona? Alikuwa anasafiri kutoka kijiji chake ambacho ni asili kijijini kwao kwenda Cairo, umbali mrefu, mabasi sema 10 different buses, anapanda mabasi 10 tofauti tofauti kwenda sehemu ambako anatakiwa kwenda kufanyia mazoezi.
Daladala hizo.
Daladala ndio maana kama daa pale.
Mabasi ukapanda mabasi 10, unatoka down, yaani unatoka mbele unaenda down, unatoka down unaenda wapi?
Aha, yani kwamba mji huo huo, yani kwamba kutoka kwa mfano kama Mbeya hapa,
Unazunguka. Yani sema wenzetu huenda kuna mabasi. Tusije tukawa tunajilinganisha na watu. Yaani kwa mfano kama Mbeya awe anatoka wapi sasa ili apande gari 10?
labda anatoka Songwe pale, kwamba anapanda gari anashuka sehemu, anapanda gari anashuka Mbalizi, Mbalizi anapanda Kabwe, Kabwe
Yaani sio kusema anashuka ili apande gari nyingine. Yaani kituo manake kimefika ukomo. Kwamba gari ya kwanza inatoka labda Igawilo, inafanya ruti za Igawilo, inaishia Uyole ya kati.
ali ya ya
Kwa pale akishuka tena anapanda inayoishia njia panda pale. Pale tena kuna gari inatoka pale inaenda 88, inaishia 88. Mpaka ukafike mjini.
ya
Kwa sasa umbali wa mwanzo mpaka mwisho wa safari ya daladala mara 10. Yaani kwamba Dada zetu bwana Livet nyingi si unakuta inatoka mjini Tuyole. Sawa? Kwa hiyo ni mjini Tuyole mara 10. Unaweza ufike Makambako.
Mo Salah kwa kumalizia, anapenda sana sana kula chipsi, kuku, anapenda ubwabwa, anapenda spiced tomato. Tomato sauce unazifahamu zile?
Anakula tomato.
Tomato sauce anapenda sana.
Tomato sauce yani ni vipi yani? Tomato ni si ndio zile unawekea kwenye chips?
Anapenda kachumbari, anapenda chipsi choma.
Ah, okay, anapenda okay sawa. Anapenda nyanya eh. Hivi kama mimi na nyanya.
Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo anapenda, of course tunaendana baadhi ya mambo. Mo Salah kwa kumalizia, katika harakati zake za kukua alikuwa anamkubali sana Muhammad Ali aliyekuwa bondia wa zamani, watu ambao mtakuwa ya mojawapo ya yes, mmoja wa watu ambao walikuwa mashuhuri kabisa.
Muhammad Ali marehemu sasa hivi.
Mo Salah aliwahi kuwatetea wezi watatu ambao walikamatwa na baba yao wakiwa wanaiba nyumbani kwake. Yaani babake Mo Salah mwanajeshi wa zamani, mkongwe mkongwe. Sasa alikamata wezi katika, kwa sababu kijijini kwa Mo Salah ni bush kabisa na BM.
Yaani kwenye tap tap watu wameenda wameiba kwenye nyumba ya mjeshi.
Kwa Mo Salah. Sasa alivyowakamata tandika kweli.
Anaweza tu awape tu adhabu tudogo tudogo, ila mpaka mnatoka mpaka kula unaona shida.
Sasa Mo Salah alikuta wanatandikwa kweli, yani wametandikwa damu nini. Bwana mzee vipi mzee? Wameiba wezi. Shenzi kabisa. Mo Salah akawauliza, bwana nyinyi vipi, mbona mnakuwa mnaiba namna gani nyinyi vijana? Ah, brother tujala, maisha magumu, si na nini. Mo Salah alitoa pesa mfukoni. Akaambia mzee, achana nao hawa bwana. Nyinyi chukua pesa nenda mkajiongeze huko, endeni na maisha mengine. Kwa alitoa pesa yake mfukoni kwa ajili ya kuwasaidia wale mabwana na maisha mengine yakaendelea. Yamkini mengine ulikuwa huyafahamu, yako mengine mengi ambayo yamkini huyafahamu kuhusiana na Mo Salah. Hayo ni baadhi tu ya mambo. Hayo BM, idadi hii bado sijafika.
Aha.
Idadi hii sijafika lakini.
Yapo mengi sana.